Tusimame na miguu yetu, we appreciate our praise and worship. May the Lord bless you so much. Continue shining in the name of Jesus. Amen. Tuwapigie makofi mazuri. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the Lord. We may sit down in the presence of the Lord. Hallelujah. Majina yangu naitwa Pastor Alice kwa wageni wetu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Bwana yetu asifiwe. Hey, leo ni leo. Bwana yetu asifiwe. Na neema ya Bwana iko mahali hapa. Bwana yetu asifiwe. Tumesamehewa kwa neema ya Bwana. Praise the name of the Lord. Niseme nimeokoka, Yesu ni Bwana, amenilinda, amekuwa mwaminifu, kimbilio langu na msaada wangu wa karibu. Bwana yetu asifiwe. Mimi ni mama wa kijana mmoja na wajukuu watatu, and I really thank God because of that. Bwana yetu asifiwe. Siku ya leo mimi ndio mhubiri na nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii nimepewa na ofasia, na mahali alipo Bwana ambariki na amzidizie neema, pamoja na mam na wachungaji wetu wote ambao wametumwa habari, tunawaombea neema. Bwana yetu asifiwe. Na pia ninatambua uwepo wa wachungaji wetu, ama hawako ni mimi niko. Bwana yetu asifiwe. Aliyetuhubiria tumeshukuru Mungu. Bwana yetu asifiwe, kwa sababu tumehisi ya kwamba tumesamehewa. Praise the name of the Lord. And wakati wa brother alikuwa anahubiri, kuna kitu moja ilikuja katika mawazo yangu ya kwamba siku moja mchungaji akasimama na akasema ya kwamba watu waimbe ile chorus inasema titherũ kwĩ mũrata, titherũ kwĩna mũrata ũtahana tarĩ angĩ, Jesu nĩwe rĩtwa rĩake, nowe mũtũhore. Si anasema salimia huyo mwingine. Bwana yetu asifiwe. Kufika hapo akasema salimia ule aliye karibu na yeye, akamsalimia. Baadaye akasema ya kwamba turn your back, salimia huyo mwingine. Praise the name of the Lord. So wakati alirudi na nyuma, huyu mshirika mmoja akasema ya kwamba kumbe kulikuwa na mtu pale ambaye alikuwa nyuma yake na alikuwa na madeni. Bwana yetu asifiwe. So badala ya kumsalimia akamtukana na akamwambia, we fara, lipa deni yangu. Praise the name of the Lord. Na tuko ndani ya nyumba ya Bwana. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo wakati tunaomba neema kwa Bwana, sisi ni wenye dhambi. Praise the name of the Lord. Na tunahitajika kuhurumiwa na Bwana, because mchungaji hakuwa anajua ya kwamba kuna mtu ako na deni ya mtu hapo nyuma, but badala ya kumsalimia akamtukana. May the Lord forgive us. Praise the name of the Lord. Tulete roho ya kumtumikia Bwana. Bwana yetu asifiwe. Tulete upendo ndani ya nyumba ya Bwana. Hata kama mtu ako na deni yako, msamehe kwa wakati huu uko ndani ya nyumba ya Bwana. Praise the name of the Lord. Lakini usitusi mwenzako kwa ajili ya kumudharau. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo siku ya leo nimekuja kuzungumzia kuhusu Jeremiah. Bwana yetu asifiwe. Na tunajua ya kwamba katika kitabu cha Jeremiah, huyu ni yule Jeremiah Mungu alimwambia ya kwamba nilikujua hata kabla hujazaliwa na wazazi wako. Bwana yetu asifiwe. Na akamwambia ya kwamba niko na mpango mwema juu ya maisha yako. Praise the name of the Lord. Tunaona ya kwamba in the book of Jeremiah, unaweza tufungulia NIV, Jeremiah 11:12, tusikie vile Mungu anamnenea siku ya leo. Bwana yetu asifiwe. Na kwa hivyo Mungu anatuhakikishia sisi kama kanisa that the Lord has a good plan for us. Praise the name of the Lord.
Kwa kila mtu Mungu ana mpango mwema juu ya maisha yako. Bwana yetu asifiwe. Na nikuhakikishie ya kwamba anakuwaza mawazo mazuri. Praise the name of the Lord. Na kitu moja ninaamini ni ya kwamba hautatoka na ule mlango bila kuwa na ushuhuda. Praise the name of the Lord. Na kama unamwamini huyu Mungu kwa ukweli, na kama kweli amekusamehea, ninaamini ya kwamba hautatoka kwa ule mlango bila ushuhuda. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Ofisi alikuwa amesema mseme amen. Bwana yetu asifiwe. Kwa hivyo najua na ataangalia na ataona kile kama mlikuwa mumenyamaza. Tuko hapo Jeremiah 11. Amen. Hallelujah. Thank you so much. No, Jeremiah 1:12, sorry. Jeremiah 1:12. Hallelujah. Biblia inasema, and the Lord said to me, you have seen correctly. Hebu tuanze 11. The word of the Lord came to me. What do you see, Jeremiah? I see the branch of an almond tree. I reply, 12. The Lord said to me, you have seen correctly, for I am watching to see that my word is fulfilled. Bwana yetu asifiwe. Mungu anauliza Jeremiah, umeona nini? Bwana yetu asifiwe. Umeona nini? Na leo anataka kukuhakikishia ya kwamba kile kitu ambacho wewe umeona, amekuja kujibu majibu yako. Bwana yetu asifiwe. Kile kitu ambayo kitatoka ndani ya kinywa chako, Bwana amekuja kuweka muhuri ya kwamba maneno haya umeyatamka, haya ndiyo nitakuja kuweka muhuri. Bwana yetu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Jeremiah, umeona vizuri, niwonete wega. Bwana yetu asifiwe. Kwa sababu ni katika neno yangu and the Lord said to me, you have seen correctly. Bwana yetu asifiwe. For I am watching to see that my word is fulfilled. Bwana yetu asifiwe. Mungu ata make sure ya kwamba neno ambaye alitamka itatimia katika maisha yako. Bwana yetu asifiwe. So every time wakati uko mbele za Bwana, lazima kuwe kuna kitu ambacho unaona, na especially kwa wiki hii ambayo tumetabiriwa mazuri na tukanenewa mazuri, tukaambiwa ya kwamba Mungu anachunguza ya kwamba ni maneno gani haswa yanatoka ndani ya kinywa chako. Bwana yetu asifiwe. Anatazama wewe ni maneno gani unayasema ama ni kunyamaza, kwa sababu ile kitu anakuja kutimiza ni ile kitu wewe umeitoa ndani ya moyo wako. Bwana yetu asifiwe. Na anasema ya kwamba in the book of Numbers ya kwamba yeye sio kama binadamu. Praise the name of the Lord. 23:19 ya kwamba sio kama binadamu atuahidie jambo na akose kulitimiza. Praise the name of the Lord. Najua kuna kitu unaona katika maisha yako, kuna kitu ambacho unaona na ungependa sana Mungu aweze kukutimizia ile kitu ambacho umeona. Bwana asifiwe. Na kupitia mimi maisha yangu nimekuwa nikiambia Mungu vitu ambazo, nikimwaminia vitu ambazo ninaona na hakika nimeona zikitendeka. Bwana yetu asifiwe sana. Kwa sababu huwezi kuwa tu unaomba tu uombe, lazima kuwe kuna lengo ya jinsi, kuna kitu ambacho unataka Mungu atimize katika maisha yako. Kwa familia yako kuna kitu ambacho unataka Mungu atimize. Kwa watoto wako kuna kitu ambacho unatamani Mungu atimize. Katika huduma zetu kuna mambo ambayo tunaona, kuna maahadi mingi sana Mungu ametuahidia na tunataka kuona Mungu akikuja kutimiza neno lake. Bwana yetu asifiwe. Tumeimbiwa hapa tukaambiwa ya kwamba kama jinsi mvua ushukavyo.
Praise the name of the Lord. Neno la Bwana halitarudi bure kama halijafanyia kama jinsi mvua ushukavyo. Na kila kitu ambacho kiko katika hii dunia kinapokea. Praise the name of the Lord. Na tunaona matokeo ya mvua wakati ushukavyo. Hivyo ndivyo hata neno la Bwana haliwezi achiliwa na likose kutimiza ahadi yake. Bwana wetu asifiwe. Ninaamini ya kwamba siku ya leo, kulingana na jinsi tulinenewa na overseer na tukanenewa na wa brother, ya kwamba siku ya leo Mungu amekuja kutimiza ahadi yake. Praise the name of the Lord. Kile alituahidia lazima kitatendeka. In the name of Jesus Christ. Mi sijui kutoka January up to now ni kitu gani haswa umesukumia sana, ama ni kitu gani haswa unahitaji kwa Mungu, because today anasema ya kwamba nimekuja kutimiza neno langu. Bwana yetu asifiwe. Nimekuja kutimiza neno langu. Maybe kuna watu wamekuwa wakikutazama, wanaona kuna vitu zingine hauwezi, wanaona ya kwamba hawakutabui, umekuwa ya kwamba uko chini katika hali zote, lakini neno la Bwana limetuahidia siku ya leo amekuja kutimiza ahadi zake. Bwana yetu asifiwe. He is our God of our promise. Bwana yetu asifiwe sana. Na chochote ambacho unamwaminia wapendwa, huyu Mungu si kama binadamu ya kwamba binadamu anaweza kuahidi lakini akose kutimiza. Lakini Mungu anatuambia ya kwamba yeye amekuja kutimiza neno lake. Bwana yetu asifiwe sana. Tumekuwa tukiambia Bwana tunahitaji ndani ya nyumba yako, tunahitaji hizi viti zijae washirika. Yes, leo amesema ya kwamba nimekuja kutimiza. Bwana yetu asifiwe. Nimekuja kutimiza ahadi zake. Ahadi yako na ahadi yangu. Praise the name of the Lord. Tunaona ya kwamba kila mtu ako na kilio katika maisha yake. Ako na kilio, watoto wanaibiwa. Bwana yetu asifiwe. Wewe unaona nini? Ni kitu gani hiyo unaweza kusimama mbele za Bwana kama Jeremiah na useme hii ndio ninaona, ya kwamba naye Mungu akwambie ya kwamba umeona vizuri, umeona vizuri, nami nagojea neno langu, nimekuja kuitimiza. Bwana yetu asifiwe. Ninaamini ya kwamba kuna mtu ambaye amekwazwa na mambo mengi, kuna watu wamekuwa na mizigo, kuna watu wamekuwa wakijiuliza maswali, lakini siku ya leo ninaamini Jehova ya kwamba kuna mambo yanabadilika. Bwana yetu asifiwe. Na wiki ambaye tunarejea, ni tunaamini ya kwamba kuna maombi yatajibiwa ya mtu hapa, kuna maombi yatajibiwa, kuna neno Mungu, kuna Mungu, mtu ambaye Mungu anawekea muhuri ya kwamba nimekuja kutimiza neno langu. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Unaona nini wewe kwa maisha yako? Niki unaona? Bwana yetu asifiwe sana. Ukiangalia in the book of Second King, hatutaisoma hapo 6 1 to 7 inatuzungumzia about the company of the prophet. Biblia inasema ya kwamba kuna mtu pale alikuwa na shoka, alikuwa hana shoka. Wakati ule walikuwa wamejadiliana ya kwamba tuende Jericho tukatafute miti, kuna mtu mmoja pale hakuwa na shoka. Bwana yetu asifiwe. Lakini akadimandi ya kwamba ataenda kuomba mahari ili aweze kupelekana na wale wengine. Na walipofika pale Jordan, tunaona Biblia inatuambia ya kwamba hiyo shoka ikaanguka chini. Na ilipoanguka chini, kwa sababu alikuwa na safari moja na mtumishi wa Bwana, Biblia inatuambia ya kwamba alilia na kumuuliza, Alilia akisema ya kwamba shoka yangu imeanguka chini. Naye nabii wa Bwana akamuuliza, imeanguka wapi? Akamuonyesha mahali ilipo, na akachukua kijiti na akaweza kuichukua. Bwana yetu asifiwe. Unaona uzito gani katika maisha yako? Ni nini hasa hiki kimeanguka? Labda maybe wakati our brother alikuwa anaongea kuzungumzia madeni, labda unaona ya kwamba madeni imefanya uiname kabisa, lakini siku ya leo nataka kukuhakikishia ya kwamba Bwana anakutolea hiyo kitu ambacho ni gumu kwako. Hiyo kitu ambayo unaona ni gumu kwako, ana uwezo wa kuitoa. Bwana yetu asifiwe. Kwa sababu huyu jamaa alikuwa na roho ya kwamba arudishiwe ili aweze kurudishia mwenyewe, na kwa sababu alidemand kuenda safari moja na mtumishi wa Bwana ama na nabii wa Bwana, mambo haikuharibika, tunaona akitolewa. Bwana yetu asifiwe. Najua kwa wakati huu mambo ni mengi na ni mazito na watu wanapitia katika hali gumu, lakini tunaulizwa unaona nini? Bwana yetu asifiwe. Ni nini unaona kama Jeremiah? And our God is faithful, ya kwamba alichoahidi ako tayari kujibu maombi yako. Praise the name of the Lord. Huyu Mungu ni mwaminifu. Bwana yetu asifiwe. Mimi sijui kwa upande wangu, I know that God is faithful. Bwana yetu asifiwe sana. Yale ananifanyia mimi ninajua God is faithful. And I'm walking with a faithful God. Bwana yetu asifiwe. Na nataka nikwambie ya kwamba mambo ambayo yamefanya ati uiname, mambo ambayo yamefanya utengwe na wale wengine, leo Mungu amekuja kukuambia ya kwamba nimekuja kutimiza neno langu. Bwana yetu asifiwe. Nimekuja kutimiza neno langu, na ninajua ya kwamba miujiza yatatendeka katika maisha yetu. Uponyaji utaonekana, madeni zitaondoka in the name of Jesus Christ. Bwana yetu asifiwe. Mambo yale yote yamekuzingira mabaya yanaenda kuondolewa. Aibu inaenda kuondolewa katika familia zetu, kwa maisha yetu aibu inaenda kuondolewa in the name of Jesus Christ. Bwana yetu asifiwe. Kwa sababu gani? Bwana amekuja kutimiza ahadi zake. Praise the name of the Lord. Kila Mungu hajasema, wacha kushida uking'ang'ana nacho. Praise the name of the Lord. Ng'ang'ana na sauti ya Bwana, amekunenea nini? Bwana yetu asifiwe sana. Sukumana na ile kitu ambacho Mungu tayari amenena, kwa sababu ukimkumbusha ya kwamba uliniahidia ya kwamba huu mwaka nitapokea hii na hii na bado sijapokea. Bwana yetu asifiwe. Our God is faithful, ya kwamba mwaka hautaisha kabla yako wewe kupokea kilicho alichokuahidia. Bwana yetu asifiwe sana. Na najua ya kwamba jambo ambalo Mungu ako ndani yake ni jambo linalete mwangaza, linalete nuru katika maisha yetu. Bwana yetu asifiwe. Kama Mungu ako kwa jambo lenye wewe unapitia, jua ya kwamba kuna nuru ambayo inakuja kukuangazia. Praise the name of the Lord. Kuna muujiza, kuna nuru kubwa ambayo itaangazia mpaka familia yako. Because of what? Mungu wetu ako ndani ya lile jambo. Bwana yetu asifiwe. Na kwa hivyo akisema kama jinsi alivyosema, atatenda. Bwana yetu asifiwe. Na hakuna mtu atamzuilia kutenda. Yeye ni mwaminifu. Bwana yetu asifiwe. Jeremiah alikuwa anamngojea Mungu. Alikuwa anajua ya kwamba siku moja ya siku huyu Mungu aliyeniahidia ya kwamba ako na mpango mwema juu ya maisha yangu, ninajua siku moja atatimiza ahadi zake. Praise the name of the Lord. Na akamngojea Mungu patiently mpaka Mungu akamuuliza, unaona nini? Wewe ukiulizwa unaona nini, utasema nini? Siku ya leo enda na jibu ya kujiuliza, ni nini haswa, ni nini hii ninataka? Nataka Mungu anifanyie nini?
Because our God is ready. Bwana yetu asifiwe. Ako tayari kutimiza ahadi yake. Ako tayari kujitukuza na wewe. Ako tayari kujitukuza na familia yako. Umekuwa mwaminifu, umekuwa mtu wa kuomba. Wengine wanakuona asubuhi saa 12, wanakuona ukienda kwa kanisa, ni kama wanafikiria maombi yako haijibiwi. Let me tell you today, Mungu amekuja kutimiza. Amekuja kutimiza. Haijalishi hiyo ugonjwa umeiombea miaka ngapi, leo imeisha in the name of Jesus Christ. Because Mungu hawezi akakuaibisha. You cannot serve God akuachanishe hivyo. Bwana yetu asifiwe. Lazima Bwana akushughulikie in the name of Jesus. Unaona nini katika maisha yako? Unaona nini? Ni nini hiyo una demand? Ni nini hiyo unataka? Neno lake halitamrudia bure kabla halijatenda kwako na kwangu. Bwana yetu asifiwe. Na mimi ninaamini ya kwamba waliokucheka wataona nuru ya Bwana. Wewe ni mtu wa agano. Wewe Bwana amekupromise ya kwamba alikujua hata kabla haujaonekana kwa hii dunia. Alikujua hata kabla mama yako hajakujua. Na kwa hivyo anajibu lako, anakuambia ya kwamba unaona nini mtoto wangu? Ni nini hiki unataka nikufanyie? Ni nini hiki kimekusukuma? Ni ugonjwa gani huu umekusukuma? Ni aibu gani? Ni vita gani umepitia? Our God is ready to fight for you. Bwana yetu asifiwe. Ako tayari kujibu maombi yako. Na kwa hivyo usione ni kama maombi yale unaomba ni maombi ya bure. Hapana, kuna siku moja na ndio inaitwa leo ya kwamba maombi yako yamejibiwa. Tayari yamejibiwa. In the name of Jesus Christ. Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Umeambiwa kama ulikuwa na madeni, Bwana amekuondolea in the mighty name of Jesus Christ. Kama biashara yako haikuwa inasonga, watu wanakucheka, watu wanakudharau, na kuambia ya kwamba neema ya biashara imeshuka kwa jina la Yesu. Na mimi ninaamini ya kwamba hiyo biashara itaendelea kwa mgurumo wa Yesu in the name of Jesus Christ. Ni kwa sababu maombi yako imejibiwa. Mwathani agocwo. Maombi yako imejibiwa. Kilio chako kimefika mwisho. Wewe sio mtu wa kuchekelewa. Wewe sio mtu wa kudharauliwa. Wewe sio mtu ambao watu wanakuona na huko nje wanaona ni kama mtu wa kawaida. Bwana yetu asifiwe. Wewe ni mtu ambaye Mungu amechagua na anasema ya kwamba nilikujua hata kabla haujakuja kwa huu ulimwengu, na ninakuwaza mazuri, nina mpango mwema juu yako, na nimekuhakikishia ya kwamba kile unaona hautawahi aibika. Wengine wanaona manyumba makubwa, wengine wanajiona wakipeleka magari, wengine wanajiona ng'ambo. Hiyo unaona ndio Mungu amekuja kuweka muhuri in the name of Jesus Christ. Na ameambia Jeremiah, nimekuja kutimiza neno langu. Praise the name of the Lord. Ngai ti mũndũ. Bwana asifiwe. Mungu si kama binadamu. Tumechoka kudharauliwa na watu. Bwana yetu asifiwe. Tumechoka kudanganywa na watu. Na sasa ndio tumemkimbilia Bwana Yesu ili aweze kutimiza ahadi zake. Bwana yetu asifiwe. Na mimi ninaamini ya kwamba alipokupromise ya kwamba atatenda, nina imani ya kwamba atatenda. Mimi ni mtu wa imani. Praise the name of the Lord. Imani yangu iko juu sana. Akiniahidi anatenda. Kwa sababu lazima nisimame mbele yake, nimwambie kile ninataka, na kile ninataka ndicho ananipatia. Praise the name of the Lord. Bwana yetu asifiwe. Hata saa zingine unaweza mwambia kupatie wa marafiki wa level ya juu. Bwana yetu asifiwe. Maybe wenye uko nao ni level yako, wanakudharau. And God is ready Kupatia marafiki ambayo watakupeleka to another level. Bwana wetu asifiwe. Hata afadhali upate watano lakini wabadilishe maisha yako. Imagine mimi sinagi na shida. Ukisikia neema yako haiwezi ongea na hutaki kuongea na mimi, I'm okay. Bwana wetu asifiwe. Very much okay. Sinangi shida. Ukisikia tu ni maneno yangu tu nataka tu kuongea, huyo pastor huyo anakaa sawa tu. Hiyo ni yako. Lakini ukifuata maisha yangu na nyuma utashangaa. Praise the name of the Lord. Because wale watu Mungu ananipatia mmoja tu ananitosha. Praise the name of the Lord. Na mtu ambaye anakuwa trusted ya kwamba anakuamini na anajua ya kwamba anatambua Mungu wako. Bwana yetu asifiwe sana. So kila unaambia Mungu ndiye anafanya. Ukitaka kuremain hivyo, remain. Bwana yetu asifiwe. Ukitaka kumwambia Bwana ya kwamba nibadilishe, ninaona mbele sasa, sioni pale nilikuwa ninaona. Macho yangu inaona mbali. Bwana yetu asifiwe. Kile unaona ndicho anakupatia. Bwana yetu asifiwe. Unaona nini mpendwa? Bwana yetu asifiwe. Sometimes huwa nilienda pale tunajenga kanisa. And nikamwambia Bwana, ninaona Mungu unitumie mtu ambaye anaweza kutuwekea madirisha. Praise the name of the Lord. Na huyu mtu ninamuitisha kwa sababu ninaona madirisha, ninaona milango. Praise the name of the Lord. Within a short time nikapata mtu wa kuweka. Mimi yangu tu ni kusema kile ninaona. Yangu tu ni kusema kile ninaona. We kama unaona kile unaona, kwa sababu kila mtu ako na kile anaona. Kama unapendaga kukula breakfast yako ni bofro, hiyo unaona ni hiyo. Wengine wakikula vizuri doma na whatever, tunyanya hapo, mayai, usikasirike. Bwana yetu asifiwe. Because ni wewe umeona. Bwana yetu asifiwe sana. Ni saloni gani umeona unaweza kuwa unaenda, kama vile tuliambiwa. Unaweza enda mpaka ujiweke level ya juu, upanguziwe viatu. Hivyo ndivyo tuliambiwa. Hiyo ni level umeanza kujiinua. Bwana yetu asifiwe. Na mahali umejiweka utajikuta hapo. Praise the name of the Lord. Mahali umejiweka utajikuta hapo. Unaweza hata mama anaweza chagua salon yake iko town na hajawahi kosa pesa ya kuenda town kutengenezwa, sababu aliona mimi level yangu sio ya hawa, level yangu ni ya juu. Bwana yetu asifiwe. Tutoke chini wapendwa, tutoke chini pale tunajiona sisi ni kama watu wa kuhurumiwa. Tunafaa kuona mambo makubwa. Bwana yetu asifiwe. Ona mambo makubwa, ona pesa zimekuzunguka. Bwana yetu asifiwe. Ona mijengo imekuzunguka. Ona mambo makubwa, magari zimekuzunguka. Ona kanisa kubwa. Bwana yetu asifiwe. Ona kanisa imejaa watu huku. Ndio Mungu aweke muhuri kile kitu unaona. Bwana yetu asifiwe. Ukijiona umechelewa kuoleka, uko hiyo level. Bwana yetu asifiwe. Ukijiona utaoleka next year, utaoleka. Because ni ile kitu unaona. Praise the name of the Lord. Ya Mungu ni rahisi sana pale, anakuja tu kutimiza ahadi. Kutimiza tu ahadi. Bwana yetu asifiwe sana. Siku moja nilitembelewa na mama mmoja, alikuwa msichana, yani alikuwa tu, hata sikuwa ninamjua, mimi ndio nilikuwa nafanya biashara pale Kiambu. Na nikifanya hapo biashara, mama akakuja kwa maisha yangu. Akaniambia ya kwamba nataka tuishi na wewe, na simjui. Nikamuuliza tutaishi aje na wewe na sikujui. Akaniambia nimeambiwa na mtu mwingine pale, wewe ni mama wa maombi. So nikamuuliza mbona umetoka kwako? Akasema nimetoka kwa sababu bwana yangu ameniambia toka na uende. Bwana yetu asifiwe. Na hataki kuniona. So vile tuliongea, nikamwambia itabidi tumpigie simu aniambie kama ni yeye amekufukuza. So Ule mama tukapiga simu kwa bwana yake, bwana yake akasema mimi sina shida, kaa na yeye, simtaki na simtaki. Praise the name of the Lord. Nilikaa na ule mama kwa sababu kando na kuniambia anataka tuishi na yeye, already nilikuwa nimemtamani. Bwana yetu asifiwe. Lakini that time nilikuwa na shida mingi sana. Nilikuwa ni kale kama maisha kakulala chini, hauna stove, hauna nini. I think maybe wewe hujapitia hapo, lakini mimi nimepitia. Praise the name of the Lord. Na alinikubali the way I was. Praise the name of the Lord. So tukakaa na yeye bila kujua ya kwamba kumbe ni malaika nimetumiwa na Mungu. I didn't know. Bwana yetu asifiwe. Nikamwambia ni sawa tu kama utakubali kuishi maisha yangu, ni sawa, nimekukaribisha kuja tuishi na wewe. So baada ya kukaa na yeye kitu kama miezi 4, mother in law kwa sababu alikuwa amemwachia mtoto, akamwambia arudi kwa ajili ya mtoto. Na ukirudi usiache mwenye mlikuwa na yeye. Mtu anaweza kutembea kwa maisha yako umudharau, kumbe ni malaika kanisa. Bwana yetu asifiwe. Usiwahi ona mtu hivyo umudharau. Shughulikia shida yake. I tell you, kama singekaribisha ule mama kwa nyumba yangu, I don't think maisha yangu ingekuwa mahali niko sahi. Bwana yetu asifiwe. Because baada ya kukaa na yeye akaambiwa rudi, na akaambiwa mwenye mlikuwa mnaishi na yeye mwambie akuje. Sikuwa najua ya kwamba the mother in law alikuwa mtu mwenye alikuwa na mali. Bwana yetu asifiwe sana. So wakati niliingia pale for the first day, mama kuniona alitoa 50,000 na akaniambia enda usupport biashara yako. Ni biashara ama ni kununua kitanda? Bwana yetu asifiwe. Ni biashara ama ni kununua kitanda ama ni kununua meko? Nikashukuru Mungu, nikaenda nyumbani na wimbo mpya. Bwana yetu asifiwe. Ule mama pia alizidi na kunitafuta. Akaniuliza bado unaendelea na biashara? Nikamwambia zile pesa ulinipatia nilifanya hivi na hivi. Sikuwa na anything. Akarusha zingine. Bwana yetu asifiwe. Mama aliendelea na kunifuata. Akaniambia tule tumizigo sasa chukua peleka kwenu kuja tuishi na wewe. Nikawa mkaaji sasa wa Fedha Estate. Praise the name of the Lord. Where I stayed for 12 years. Bwana yetu asifiwe. Mtu mwenye hakuwa na shamba akawa na shamba. Bwana yetu asifiwe. Mtu mwenye hakuwa na kitu akawa na kitu. Unaona nini wewe? Labda Mungu amekutumia malaika, lakini kwa sababu kuna wawili watatu wanafitina Pastor Alice, you may never know Pastor Alice. Praise the name of the Lord. Wewe unakubaliana na masengenyo ya watu. Lakini mimi nilialika ule mwanadada kama hana kitu, bila kujua nimealika nabii wa Bwana. Bwana yetu asifiwe. Na maisha yangu yakabadilika kutoka siku hiyo. Bwana asifiwe. Ile level niliwekwa ya Fedha Estate, hata nilipotoka bado niko fedha. Bwana yetu asifiwe. Because sikukubali kuona nyuma tena mahali nilitolewa. Nilijiona kumbe nilitolewa kwa giza. Nilika kwa kasako roundabout penye nilikuwa ninajifungia. Praise the name of the Lord. And from that time, although nilikuwa ninafanya hivyo hata kwingine Kangemi, nilikuwa ninaishi. Mimi ni wale watu wanaambiwa, walikuwa wanaambiwa na wa brother, watu wako na huruma. Mtu akiniambia ako na shida, ingia kwa nyumba. Ako na shida, siku moja mwingine aliniambia tumefika wanne. Tutakaa aje haka kanyumba? Tutakaa hivyo. Juu sasa hivyo ndivyo Mungu anataka. Bwana yetu asifiwe. Nilikuwa mtu wa kuhurumia watu jinsi nilivyo, bila kujua siku moja Mungu atanipangia mahali vitu zangu ziko. Bwana yetu asifiwe. Mahali vitu zangu ziko, mahali pesa yangu ilikuwa, mahali shamba yangu ilikuwa, mahali nyumba ilikuwa. Bwana yetu asifiwe. Kwa kakitu kadogo unaona nini katika maisha yako? Labda hata ule mtu mmekaa karibu na yeye ndiye ako na baraka yako, lakini kwa sababu wewe unaona ni kama hafai, hauwezi tabua. Na ndiposa tuliambiwa tuwe na roho ya huruma kwa mwingine na mwingine. Bwana yetu asifiwe. Kwa sababu kile unaona hiyo ndio uko hivyo hivyo unaona.
Bwana yetu asifiwe sana. Situambie macho yetu yaone mbali. Tuimbe kama mwimbaji ule aliyesema ya kwamba sasa naweza kuona mbali. Bwana yetu asifiwe sana. Naweza kusimama mbele za Mungu na nimwambie Jehova, sasa ninaona mbali, si uko pale kwa kukomboa kwa karumu kamoja. Bwana yetu asifiwe. Si uko pale kwa kulala chini. I am a living testimony. Praise the name of the Lord. Nikitoa ushuhuda wangu hapa utasema ni kujiringa. Lakini Mungu amenionyesha upendo. Bwana yetu asifiwe. Akanifungua macho nikaweza kuona mbali. Wewe unaona nini? Bwana yetu asifiwe. Praise the name of the Lord. Ni nini hicho unataka Mungu aweke muhuri ya kwamba kilio chako nimekisikia? Pokea kilio chako. Pokea kile ulikuwa unahitaji. Pokea kile umekuwa ukilia for a long time. Bwana asifiwe. And do you know from that day huyu mama kupatana na yeye, Mungu hakurudi nyuma, amenipatia wamama wengine kwa hiyo level. Bwana yetu asifiwe. That hauna kazi but uko na neema ya Bwana. Sinaingia tu. Bwana asifiwe. Sinaingia tu, unashughulikiwa. Praise the name of the Lord. Unashughulikiwa na wengi. Wanakuita mahali unaenda, unatoka na wengine watano wa hiyo level. Bwana yetu asifiwe. Kwa sababu kuna kitu uliona, na ile kitu uliona ndio Mungu anawekanga muhuri. Praise the name of the Lord. Ni wangapi wewe umetenga? Ni wangapi unasukuma na uko nje kwa sababu unaona hawawezi wakakusaidia? Kila mtu ni wa maana kwa mwingine. Bwana yetu asifiwe. Na kama macho yako inakuonyesha ya kwamba sifai kuwa kwa ile darasa, unafanya makosa sana. Because it might be yeye ndiye ako na baraka zako, ametumwa akuletee. Bwana yetu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu akiuliza Jeremiah unaona nini? Anakuuliza wewe kama kanisa, wewe kama mshirika wa COR Mutuini, ni nini unaona? Bwana yetu asifiwe. Unaona nini? Usikae hapa bila baraka, ni kwa sababu hakuna kitu unaona. Bwana yetu asifiwe. Lakini ukimwambia Bwana, ninaona gari kubwa, ninaona huduma kubwa, ninaona kuenda ng'ambo, ninaona maisha kubadilika, hiyo unaona, ataweka muhuri. Praise the name of the Lord. Vile tumeambiwa ya kwamba kupitia praise and worship next wiki ambayo inakuja, kuna miujiza kumsifu Bwana, kuna muujiza utapatikana. Ni hivyo, ona hivyo. Bwana yetu asifiwe. Ona uponyaji wako, ona visa yako, ona mambo makubwa ya watoto wako, ona kubadilika kwa familia yako. Anza kuona mambo makubwa. Usikubali haya macho yafungwe ukose kuona mbele. Bwana yetu asifiwe. Usikubali kutembea na watu watakuwekea giza katika maisha yako, ubaki na umaskini. Bwana yetu asifiwe sana. Tunakutangazia ya kwamba kutoka siku ya leo maisha yako yang'ae, nyota yako ing'ae kabisa. Bwana akupatie hiyo neema. Ni yeye anapeananga kwa kamtihani kadogo. Bwana yetu asifiwe. Kwa mtihani tu mdogo tu anakutembelea, anakufanyisha mtihani. Ndio watu wa kukudharau wacha wakudharau. Wale hawakupendi wachana na wao. Bwana yetu asifiwe. We utaendelea tu na kung'aa. In the name of Jesus Christ. Watoto wako wataendelea na kung'aa. In the name of Jesus Christ. Na mimi naamini ya kwamba kuna mtu hapa shamba yake iko mahali. Praise the name of the Lord. Kuna mtu hapa hata ng'ang'ana sana kushika tu mtu mkono hivi na kupatiwa funguo zako. Praise the name of the Lord. Because it depends dream zako, ama unaota nini, ama unafikirianga nini. What is your vision? Praise the name of the Lord. Kwa sababu kile unafikiria, kile unaona, ndoto yako ile uliona haijapotea. Bwana asifiwe. Kama kuna ndoto uliona, usidhani imepotea. Mungu amekuja kutimiza. In the name of Jesus Christ. Na nilipokuwa wakati ofisi aliniambia ya kwamba nitakuja kuhubiri, nikaanza kuuliza Mungu, oh, nitasema nini Jehova?
Na sijawahi simama kwa yale madhabahu, lakini kwa moyo wangu that the whole of this week nimekuwa tu nikiambia Mungu, nikienda pale Shilo, naambia Mungu zile vitu zinatakikana zilete zote, ili niamini kuona kwangu ya kwamba Bwana umetimiza neno lako. Bwana yetu asifiwe. And I have seen God in many ways. Praise the name of the Lord. Kwangu kutembea na Ofasia na mam imekuwa baraka kubwa sana. Na ningependa kuambia ya kwamba wewe ni mtu wa maana. Wewe ulichagua mahali pazuri. Ulichagua watu wazuri. Watu ambao wanakufungua macho. Tukiahidiwa kitu kwa hii wiki, make sure ya kwamba umeambia Bwana atimize. Bwana yetu asifiwe. Na ujue ya kwamba vile utajibu mbele za Bwana, unaona nini? Niki unaona mundu wa Ngai? Bwana yetu asifiwe. Si kuomba tu hivyo hivyo tu. Lazima kuwe kuna ile kitu unaona, unaisukumia. Bwana yetu asifiwe. Na hiyo kitu ambao unaisukumia, I am telling you, utaipokea. In the name of Jesus Christ. Today when I was coming in the morning, mamangu kuna akaniambia kwamba kunaye ndoto aliota siku ya leo. Na aliota akiimba wimbo hii inaimbagwa, "Ndirĩra gĩthithi ũkenete, ndirĩra gĩthithi ũkenete." Wakati wa fasia nilisikia akisema wiki hii inakuja. Bwana yetu asifiwe. Ni ya kumwabudu Bwana. Sasa yeye already alikuwa already ametayarishwa. Na sikuwa ninajua. Na kupitia ule uimbaji kuna milango inafunguka. Bwana yetu asifiwe. Kuna kitu wewe nataka utoke naye pale, kile unaona. Kuwa na roho ya kuambia Bwana, hii ndio ninaona. Hii ndio ninaona. Kama ni hiyo kutolewa kwa madeni, nitolee Mungu. Sitaki aibu. Sitaki aibu kwa maisha yangu. Tolewa kwa madeni completely. Na uone kwamba Mungu amesimama katika mwanya na kuweka pesa katika maisha yako. Nitakuacha na hilo neno ya kwamba unaona nini? Unaona nini ya kubadilisha maisha yako? Ni kitu gani haswa unataka Mungu akupatie? Mwambie kabla hujatoka kwa hii kanisa ya kwamba mimi nataka kutolewa level fulani. Mimi sasa sitaki kuzungukwa na marafiki ambao wananicheka na hawawezi kunisaidia. Nataka Bwana uniletee marafiki wengine. And our God is faithful. Amesema yeye sio kama binadamu ya kwamba anaweza kudanganya. And I believe in the word of God because the word of God, it is God himself. Bwana yetu asifiwe. Na ukiona akisema uanze kutaja ni kitu gani hiyo unataka, nakwambia mtapata ushuhuda. Utapokea ushuhuda wako. Very soon utapokea ushuhuda wako. Wiki ambayo tunaanza Monday up to Saturday, utakuwa na ushuhuda wako. Kwa sababu hicho unaona amesema ya kwamba Jeremiah, nimekuja. Bwana yetu asifiwe. Na sasa sio Jeremiah ananenea, anamwambia umenijibu vizuri sana. Hiyo ndio nimekuja kutimiza agano langu. Bwana yetu asifiwe. Na kwa sababu neno la Bwana haliwezi likaachiliwa na lirudi tu hivyo, ninaomba mtu ambaye alikuwa na maisha kama yangu, mtu ambaye alikuwa amezungukwa na giza na Mungu akakuja akaniletea mwangaza, akutane na mtu hapa. In the name of Jesus Christ. Just only one person abadilishe maisha yako. Abadilishe hiyo kitu unataka. Abadilishe in the name of Jesus Christ. Can we stand on our feet in Jesus' name? Tumwambie Bwana, hakika Jehova umetuona. Labda umeomba mambo mengi, lakini kuna ile inakuguza, kuna ile unahitaji, kuna hiyo unahitaji Mungu atimize. Maybe uliona kwa dream, ama maybe uliprofesaiwa ya kwamba utapokea hiki kitu fulani na bado haijafika. It is your time kumwambia ya kwamba fulfill your promise, O God, into my life, Jehovah, in the name of Jesus Christ.
Chukua dakika yako moja kumwambia Bwana Jehova, ni nini hiyo umeniona Jehova, umeniona, umeona maisha yangu Jehova, umeona nyumba yangu, umeona kazi yangu Jehova, umeona watoto wangu Jehova. Kuna kitu ambacho ninataka utimize, maana wewe ni Mungu wa agano. Wewe umetuambia ya kwamba wewe sio kama binadamu, ya kwamba unaweza kuahidia mtu na ukose kutimiza. Wewe ni Mungu wa agano, na ninaamini ya kwamba Jehova unakuja kutimiza mambo ya familia yangu, unakuja kutimiza mambo ya kanisa lako, unakuja kutimiza mambo yangu. You are faithful, Lord. You are faithful, Jehovah. You are faithful, King of Kings. There is no one like you, Lord. There is no one to compare with you, Lord. There is no one, oh God. You are holy. You are holy, Jesus Christ, my Father. You are holy, my Jehovah. Umenenea watoto wako, my God, ya kwamba kile wanaona katika maisha yao, hiyo waliona kwa ndoto, hiyo waliona kwa kuwaza, hiyo waliona kwa kunenewa, na bado haijatimia. Bwana, it is your time, Lord. Come and fulfill your promise, Lord, in the mighty name of Jesus. Oh, Sherebarabosaya Ribayantereliasaya Rabashanterelimasereba Likayantarabariasaya Jehova limasiribagana raburiasaya. Timiza agano lako kwa hili kanisa Bwana, mambo ambayo umetuahidia Bwana, washirika uliotuahidia Bwana, watu ambao wakujui wakujue Mfalme, timiza ahadi zako Bwana, timiza my Father Jehovah, timiza my God, oh Lord, in the mighty name of Jesus. Oh God, we thank you, Jesus. We thank you, King of Kings, oh God. Maana najua ya kwamba Jehova, kuna mtu umetengenezea ushuhuda, kuna mtu maisha yake yanabadilika, kuna mtu Baba unakutana na yeye, kilio chake kimeisha Bwana. Oh God of mercy, have mercy on us, Lord. Have mercy on us, oh God. Have mercy, my Jehovah. Kile wanaona Bwana, kile wametaja na kinywa chao Bwana, timiza, timiza my God, kile kimetoka ndani yao Bwana, timiza my Father, mapenzi yako yatimie katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Oh God, we thank you, oh God. Asante maana Jehova Jireh, kuna maneno wametamka Bwana, kuna vitu wametamka. Hao watu wanataka mfalme mwema, na waombea neema yako Jehova ya kupokea in the name of Jesus Christ, oh God. Kile kimekuwa kwa kilio ya moyo wao Bwana for a long time, oh God, kuja utimize, maana wewe ni Mungu wa agano, na chochote ambacho umetupromise, oh God, we believe that God, it will never fail, oh God. Inakuja kutimia kwa jina la Yesu, inakuja kutimia kwa mzee aliye hapa, inakuja kutimia kwa mama aliye hapa, oh, kwa watoto wetu Bwana. Tuna agano na wewe Bwana ya kwamba watoto wetu hawataibiwa, hatutapoteza watoto wetu, my Father, in the mighty name of Jesus Christ, oh God. Oh Jehovah, may you guide them, may you protect them, oh.